Cindy ashaimwambia waende kwa wachawi watafute nyota ya viewers ya kugift watu hapa TikTok. Cindy alikuanga anaenda kwa wachawi ili awashike nyinyi.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Eti Cindy alienda kwa mganga. Wacheni sasa niwafundishe nyinyi wajinga hizi mnajifanya hapa ti waganga kwa TikTok. Kama uchawi ingekuwa inafanya kazi, Cindy angenyonga.
No, dey where God keep you abeg.
Uchawi is for fools, madelulu. Umesikia? Wajinga ndio wana spread the lie about uchawi.
Hello guys and welcome back again to our today's video episode. Mnasemanga mambo kuchemuka mnakosea. Hmm? Sasa leo ndio nimepata the real meaning of mambo kuchemuka juu we. Mimi story ya leo imenishtua, najua pia we itakushtua kama ni ukweli. TikTok, the other side of TikTok. Kumbe inakuanga the other side, ama tuseme the other dark side of TikTok, the other dark side of TikTok. Mambo imechemka, wameanza kujireveal wenyewe kwa wenyewe. Niliwaambia hii TikTok mtatuonyesha mambo. Mmeanza, mmeanza. Anyway, let me start with my reporter Githaiga Samuel.
Wachawi wamejitokeza TikTok.
Get ready, get ready, get ready.
This is the home to every living thing. Kuna washawi, kuna night runners, kuna wahubiri fake, kuna maprophet fake, kuna wenda wasimu, kuna wauaji, kuna every kind of thing is on TikTok.
God have mercy upon us.
Wachawi ni wiki yao. Wachawi wamejitokeza. 2 days ago, Nyakwar Janeko alikuanga afanye live na Kiwinya, afanye game international. Hiyo game was meant to sabotage ile game ya JB Kiparagoto.
Oh my God.
Na hiyo game ilikuwaga imeitishwa na nani? Na Kiwinya. Ghafla bin vu, ile siku ya mwisho wakati Jakwar ameunganisha Kenya mzima ikuje itandike Kiwinya, tondu tungiramuhurire tungetandika Kiwinya kumuonyesha TikTok sio yenyu, hizi familia family property. Ati ukitaka kupiga mwingine unakuja unaweka mashi yako. Kiwinya akasanuliwa, watu wanataka kukuhaibisha na magift. Kiwinya akacancel match. Nyakwar Janeko alikuanga amepanga, sijui ataomoka na hiyo game. Alikuanga amepanga kufungua salon ama vitu zingine. Nyakwar akakasirika. Kuna kasichana kanaliaga sana, karia kendagia noe, kanaitagwa Cindy. Cindy of late amekuwa na mashida. Alikuwaga na bwana wa majuu ambaye, can you imagine, Cindy alikuwaga ananunulia bwana wa majuu vitu.
Hii ni maajabu.
Yaani tumeona mabwana wanatununulia vitu.
Yesu. Come again.
Mabwana wanatununulia vitu.
Yeah, LGBTQ.
Cindy alikuwa ananunulia bwana ya majuu. Cindy akawashwa, akashikisha bwana yake anaitwa Don Gray ama Green. After kumshikisha akakasirishwa na Nyakwar. Akaenda kuongelelea Nyakwar kwa platform yake na kwa platform ya Kiwinya. Mpaka Kiwinya akamwambia Cindy, nitakuwa nakupea match ukitaka. I want to be playing with you. Nyakwar akaambiwa na Cindy. Nyakwar ako na gari na ana driving license. Hata anajifanyaga ni maskini, lakini si maskini. Nyakwar akakasirika. Nyakwar akaenda kwa mali safi. Nyakwar akafunua Pandora box ya washawi. Nyakwar akatuambia yeye kama rafiki ya Cindy ako na evidence. Cindy ashaimwambia waende kwa wachawi watafute nyota ya viewers ya kugift watu hapa TikTok. Na Cindy akasema mimi sikuambia Nyakwar twende kwa mshawi, nilimwambia twende kwa pasta mwenye ananiombeanga ndio maana nakuwa na nyota. Marisafi akatumia huyo pasta. Pisha akampigia simu. Huyo pasta akaambia Marisafi, kuja na 10,000 na nitakuonyesha kwenye tutachinja.
Really?
Kwa hivyo si pasta, ni mchawi.
Oh my God.
Cindy alikuanga anaenda kwa wachawi ili awashike nyinyi.
Katika hili swala mtazamaji.
Na hiyo maneno pastor huyo mchawi akasema kwa simu, akaconfirm yeye ni mchawi. Riuli maneno imeelekea Nyakwar alitangaza akasema Cindy ni mchawi na anatumianga uchawi kupata viewers. Inasemekana magifta wale wakubwa na wale magifta wanakuwaga mimi ni wa huyu, mimi ni wa huyu. Wengi wao wamepelekwa Shakahora. Wengi wamezikwa wa Shihuli, agimekitwo Shihuli-ini, wako Malindi, wako Diani, wamezikwa hawajui. Wasichana wa Amerika wanatujengea manyumba, wanatununulia magari, lakini hawajui wanapelekwa kwa washawi. Kiwinya, hebu tuelezee kama unahusikana na uchawi, kwa sababu ulisema unachijaga makondoo kwa kaburi na unaenda unataja majina ya maadui wako, maadui wako wanapata shida. Mwingine ni Kapunye. Kapunye pia anashukaga mchanga, anaongelesha waliokufa.
We guys, kwani ilikuwa ikuwe serious hivi? From there, we go to Diana Rose, naye ako na witness yake kivyake, ama tusikie her take on this.
Uchawi is for fools, madelulu. Umesikia? Wajinga ndio wana spread the lie about uchawi.
You are deceiving.
Eti Cindy alienda kwa mganga. Wacheni sasa niwafundishe nyinyi wajinga hizi mnajifanya hapa ati waganga kwa TikTok. Kama uchawi ingekuwa inafanya kazi, Cindy angenyonga.
No, they where God keep you abeg.
If Cindy only needed to take 10 chicken kwa mganga ndiye apate pesa na kuwe successful, hangenyonga kwa TikTok.
From there mambo izidi kuchemka, mambo ni kuchemka kuchemka. Kuna msee anaitwa Collins, acha naye tusikie reveals zake, ama ni reveals ama revelation zake ama ndizo. Nawaambia kizungu ni shida, ai mtanielewa whichever. Anyway, acha tumsikie.
Kuna siku Mwiti alikuwa Mombasa, Anabenta alikuwa Mombasa, Nyakwar alikuwa Mombasa, Cindy Bates alikuwa Mombasa, Season alikuwa Mombasa, Ndegwa alikuwa Mombasa, kila mtu alikuwa Mombasa.
So kina Mwiti walikuwa Mombasa, ukaniuliza kina Anabenta walikuwa Mombasa, wakina nani, ukaniuliza watu wameenda kufanya nini Mombasa. Si uliniuliza kina Mwiti wanafanya nini Mombasa na sisi, ukasema tunaendeanga madawa ndio tugiftiwe na kina Mwiti, si ndio?
Madawa, madawa
Nikakwambia mimi nilienda kujivinjari.
Huyu mama mkubwa, badala utafute fee ya shule ya watoto kuenda university, unaenda kuswim kama mimi.
Nilijua she's jealous of you, Cindy.
Hiyo siku yenye nilikuwa naenda Mombasa, nilikuwa naenda kununua gari.
Akalia.
Wacha niwaambie ukweli. Haikuwa hata naenda vacation. I was going to buy a car. Na tulikuwa disagreement with Don Gray. Nikamwambia Nyakwar, tume cancel flight na inataka pesa nyingi. Tafadhali hatutanunua gari na wewe. Nyakwar alikasirika sana.
Yeah.
Alikasirika.
Akalia TikTok. Nikampata kwa live ya Anabenta akilia ati Cindy amelipiwa kwenda Mombasa na yeye hajalipiwa. Nyakwar akabishane na akina Lady Jacqueline.
You are going to swim like me.
Akabishane na akina Lady Jacqueline rika yake. Akabishane na akina Ombewa Lady Jacqueline rika yake. Aachane na young mother.
Young mothers forever. I will not die because of friends.
Breathe in. Breathe in, baby girl.
I will never die.
Up to that point, hope you have enjoyed watching the show. Mimi nimebaki tu na mshtuko juu sikujua hii mambo yote. Kumbe the other dark side of TikTok mambo kuwa hivi, though siko sure, I'm just assuming ni ukweli. Anyway, let me know what you think in the comment section. Tupatane hapo tujue what's your view on that. Juu we mambo imechemka. Hello, mambo imechemka. Thank you for watching. Let us meet in the next video episode. Bye bye.